Maxi Pacome wawatisha wa Sudani. Mastaa wa Yanga hapo kambini wakiwa wamevaa sura ya kazi, akili zikiwa kwenye dakika 90 za mechi ya marudiano ya raundi ya pili ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Merrikh. Lakini kuna habari itakayomfanya kocha Miguel Gamondi achore ramani vizuri ili kutibua hesabu za Wasudani hao. Al Merrikh waliopasuka mabao 2-0 katika mechi ya nyumbani ilipovana na Yanga kwenye uwanja wa Kigali Pele jijini Kigali, lakini kumbe benchi la ufundi la timu hiyo liliondoka na majina ya nyota wa Yanga akiwemo Max Nzengeli, Pacome Zouzoua na Stephane Aziz Ki ili kuwasoma. Kocha wa Al Merrikh Osama Nabi amekiambia chombo kimoja cha habari nchini wakati wamebakiza siku chache kabla ya kutua nchini kurudiana na Yanga, ambapo kwa sasa wanaumiza kichwa ni jinsi gani waje kupindua matokeo ya kipigo cha awali na kwamba hawataki kupaki basi ila wamepanga kushambulia na kuwakabili mastaa wa Yanga kibabe. Nabi amesema katika maandalizi yao ya mwisho kabla ya kutua nchini kucheza na Yanga wanajipanga kupindua matokeo hayo, lakini haoni kama kupaki basi itakuwa ni njia sahihi kwao na kwamba watajiandaa kucheza kwa nidhamu kubwa eneo la ulinzi kutokana na ukali wa mastaa wa Yanga walioweka rekodi Kigali. Yanga ilikuwa haijawahi kupata ushindi mbele ya Al Merrikh katika michuano ya CAF tangu mwaka 1973 na hata kwenye michuano ya klabu bingwa za nchi za Afrika Mashariki na Kati, ambapo kwa sasa ni Kagame Cup. Hivyo ushindi wa Kigali ni wa kwanza na kukaribia kuvunja unyonge wa miaka 25 iliyopita bila kutinga makundi ya ligi ya mabingwa Afrika baada ya kufanya mara ya mwisho mwaka 1998. Al Merrikh itakutana na Yanga Jumamosi ya Septemba 30 mwaka huu kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Ina mlima wa kutakiwa kushinda mabao 3-0 ili kupindua matokeo hayo ya awali, lakini kikwazo ni kasi ya nyota wa Yanga wakiwemo Max Nzengeli, Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize na wengineo, kitu kinachofanya Nabi achanganyikiwe. Nikinukuu alichokizungumza anasema hivi: sidhani kama kukaa nyuma itakuwa ni kitu sahihi kwetu. Tunahitaji ushindi. Tukisema tukae nyuma itakuwa ni kama tunalinda ushindi wa wapinzani wetu. Tutakuja na akili ya kutafuta ushindi kwa vile hatuna cha kupoteza, amesema Nabi na kuongeza kwamba naendelea kunukuu, kitu muhimu kwetu ambacho tunatakiwa kukifanya ni kuwa makini na kucheza kwa nidhamu kubwa eneo la ulinzi, kwani Yanga ina wachezaji wenye kasi na wajanja. Hii ni mechi inayoshikilia hatima yetu ya kubaki au kwenda. Najua wapinzani wetu wanakuwa bora sana wanapocheza nyumbani, lakini huu ni mchezo wa soka, lolote linaweza kutokea, amesema kocha Nabi. Kocha huyo raia wa Misri ameongeza endapo vijana wake watafanikiwa kupata bao moja la mapema litakuwa na mchango mkubwa kwao kuwapa presha wapinzani wao. Nikiendelea kunukuu anasema hivi: hata hawa walipokuja hapa walipopata bao la kwanza lilituchanganya sana na kutupunguza nguvu. Nafasi kama hiyo na sisi tunataka kuitumia kuendelea na maandalizi hayo, kujaribu kufanya kitu tofauti, amesema Nabi. Mbio hizo za Nabi ni kama mtego kwa Gamondi ambaye amekuwa akitaka kuona anacheza na timu inayoshambulia kuliko zile zinazopaki basi. Gamondi akiwa mazoezini tayari ameshaanza kukiandaa kikosi chake kukabiliana na mazingira yoyote magumu, akiandaa mfumo wa kusaka pointi. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia Spotika Online TV, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.